Majina naitwa Dr. Farah Ibrahim, ni daktari wa binadamu ambaye anapatikana katika kituo cha kilichobobea kwenye masuala ya figo cha Baraka Dialysis Center kilichopo Dar es Salaam, Mikocheni kwa Warioba, Baraka Plaza. Baraka Dialysis Center inatoa huduma ya kibingwa ya kusafisha figo kwa ajili ya wagonjwa wenye changamoto za figo, kwa maana ya kwamba mgonjwa yeyote ambaye figo zake tunaweza kusema kwamba imefeli, tutamsaidia kuweza kuisafisha figo ili aweze mwili uweze kufanya kazi kama inavyohitajika kabla ya kuugua magonjwa ya figo. Baraka Dialysis Center tuna vifaa vya kisasa ambavyo vinatusaidia kufanya kazi hii. Lakini pamoja na kufanya hii shughuli ya kusafisha figo, tunatoa huduma mbalimbali kwa wagonjwa, ambayo ya kwanza kabisa tunamwandaa mgonjwa ili aweze kufanya dialysis sehemu yoyote duniani kwa kumtengenezea kitu tunachokiita AV fistula. Ni njia ambayo inamsaidia mgonjwa kuwekewa fistula ambayo ni njia mbadala ya kupitisha damu kwenda kwenye mashine. Hiyo inafahamika kama AV fistula. Lakini pia tuna in-house pharmacy, kwa maana kwamba madawa tofauti ambazo zinahitajika katika dialysis na baada ya dialysis, kwa maana kwamba kama pressure itapanda na kadhalika, tuna pharmacy in pharmacy ambayo itamsaidia mgonjwa kupata huduma hii. Lakini ni muhimu pia ifahamike kwamba tuna huduma ya temporary catheterization kabla ya kumwandaa mgonjwa kufanyiwa permanent catheterization au vile vile kuwekewa hiyo fistula. Lakini tunajipambanua zaidi kwamba tuna madaktari bingwa waliobobea kwenye masuala ya figo ambao wanaweza kuwasaidia wagonjwa wenye changamoto yoyote ya figo zaidi ya dialysis. Huduma zetu ni zipi? Kama nilivyosema hapo awali, hizi huduma zinapatikana muda wote kutokea saa 2 asubuhi mpaka saa 2 ya usiku, siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi. Siku ya Jumapili ni kwa emergency basis. Baraka Dialysis Center tuna jumla ya vitanda visivyopungua 20 vyenye uwezo wa kuhudumia wagonjwa 20 kwa mara moja. Na katika dialysis hizi ni idadi kubwa kubwa sana ya vitanda katika setup zetu na katika nchi zetu hizi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuwahudumia wagonjwa 20 kwa mara moja. Na kwa kawaida mgonjwa mmoja anaweza kutumia takriban masaa 2 mpaka 5 kufanya dialysis session moja. Na mgonjwa wa figo anaweza kuhitajika kufanya dialysis mara 3 kwa wiki moja. Kwa hiyo unaweza ukaona ni umuhimu gani kwa mgonjwa kufanya dialysis mara kwa mara ili kuweza kuhakikisha kwamba sumu iliyopo mwilini inaweza katoka nje ya mwili na isimletee mgonjwa madhara. Kwa hiyo tunashauri wagonjwa wengi wa dialysis waweze kufanya dialysis kwa muda na kwa wakati. Magonjwa ya figo ni magonjwa ambayo yana changamoto zake, na mojawapo ni kwamba figo linapopata dhoruba kwa muda mfupi au kwa muda mrefu, inaweza ikafeli. Kwa kulitambua hili na kwamba changamoto hili linakuwa kwa kasi sana katika nchi zetu hizi, hasa nchi zilizo chini ya jangwa la Sahara, kwa maana ya kwamba sub-Saharan countries, uongozi wa Baraka Dialysis ukaamua kuwekeza, na ni uwekezaji mkubwa umefanyika kuweza kuwekeza katika eneo hili ili kuweza kuisaidia serikali katika sekta ya afya kuwasaidia Watanzania wanaohitaji huduma hii ya dialysis. Ni huduma ambayo kwa kweli ni eneo ambayo tunaweza tukasema ni sensitive, ni eneo ambalo linahitaji uweledi wa hali ya juu, ni eneo ambalo linahitaji ubobezi, lakini ni eneo ambayo kweli Watanzania wamekuwa wakihitaji kwa muda mrefu. Wito wangu kwa wagonjwa ambao wana changamoto za figo ni namba moja kabisa ni kwamba tuwe makini na afya yetu, hasa kwenye vyakula, dawa tunazozitumia, maisha yetu kwa ujumla, kwamba tufanye mazoezi, tujikinge na magonjwa ambayo sio ambukizi kama magonjwa ya pressure, magonjwa ya kisukari ambayo ndio katika vitu ambavyo vinasababisha sana athari katika figo, kinachopelekea mtu figo kufeli na mwishowe kuhitaji kusafishwa damu. Kwa hiyo sisi tupo kama nilivyosema hapa awali hapa Baraka Plaza Mikocheni kwa Warioba. Ukiona changamoto yoyote au ukitaka kupata elimu kuhusiana na masuala ya figo, unaweza ukatutembelea muda wowote, basi tunaweza tukakushauri, tunaweza tukakutibu na tunaweza tukakusaidia ili uweze kuendelea na kazi zako za kawaida na katika ujenzi wa taifa.